Karibuni katika tafakuri yetu inayosema Mungu hachezewi makidamakida, na hii ni sehemu ya 16, na kichwa cha habari cha sehemu hii kinasema Shetani anatupepeta kama ngano. Nirudie tena, Shetani anatupepeta kama ngano. Katika tafakuri iliyotangulia tuliona ni jinsi gani uadui ulivyoenea kati ya dini na madhehebu mbalimbali ya Kikristo. Kinachoshangaza, juhudi zilizopo ni za upanuzi wa uadui huu kuliko utafutaji wa suluhisho, na wengi hata hawana mpango wa suluhisho. Utakuta Msabato hana mpango wa kumsikia Mkatoliki zaidi ya kumwona adui mkubwa, tena anamwita mpinga Kristo. Mprotestanti anamwona Mkatoliki kama mwabudu sanamu, hivyo kwake ni adui mkubwa. Mlokole na mlokole mwingine wanapishana na kutambiana katika ujuaji wa neno na nguvu ya maombi. Nirudie tena neno hilo, mlokole na mlokole mwingine wanapishana na kutambiana katika ujuaji wa neno na nguvu ya maombi. Ndio maana basi utakuta wengine wanatafuta hata nguvu za giza ili tu waweze kufanya kitu kinachoitwa miujiza. Wanaenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta nguvu za giza kuja kufanya nguvu za Mungu. Wengine wanajifanya watabiri, yaani tunaweza tukasema wapiga ramli, ili tu kuvuta imani za watu na kuwaleta watu kwao. Na hapo basi ndio unakuta kila mmoja anapambana kumshinda mwenzie kwa nguvu ya miujiza, kwa kuweza kumwangusha mwingine chini au kuwaangusha watu chini na kutenda miujiza ambayo ni tofauti na miujiza aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo, ili tu kuonyesha kwamba wao wana nguvu kuliko kundi jingine. Utamsikia mmoja akimtambia mwingine akisema, kama Mungu wa mchungaji, nabii na mtume wako amelala, njoo umjaribu Mungu wa mchungaji, mtume na nabii wa kanisa langu. Yaani kila mwenye kanisa ana Mungu wake mwenye uwezo tofauti na wa mwingine, kana kwamba kuna miungu wengi. Sasa ukija basi kwa Mkatoliki, unakuta naye anamwona Mprotestanti yeyote kama muasi na aliyepotea, hivyo tayari ni adui. Katika makundi yote haya, kila mmoja au kila kundi moja linajiona lipo sahihi na ndilo tu lenye nafasi katika makao yale aliyoenda kuyaandaa Bwana wetu Yesu Kristo, Yohana 14:2, na sio kundi jingine. Wakati Yesu alipokuwa karibu kuondoka kurudi kwa Baba yake kutuandalia makao, aliiona shida hii ya uadui, kwa sababu Shetani alikwisha kuomba ruhusa kwa Mungu ya kutupepeta kama ngano. Luka 22:31 mpaka 32. Ndiyo maana Yesu alipiga maombi ya nguvu sana, na alichotuombea katika maombi yale ni tuwe kitu kimoja, kwani kwa kuwa wamoja ulimwengu ungetambua wazi kuwa ni kweli Mungu alimtuma Yesu. Yohana 17:21 mpaka 26. Na ulimwengu ungekombolewa.
Lakini shetani ametupepeta vibaya. Uadui uliopo kati ya Ukristo haumshuhudii Kristo. Unawatia wengine wasiwasi na mashaka juu ya Kristo. Hakika uadui huu unawachanganya sio tu wale walio nje ya Ukristo, bali hata wale walio ndani ya Ukristo. Ndiyo maana utaona Wakristo wakitangatanga kutoka dini au dhehebu moja kwenda jingine kwa kuvutwa na kudanganywa. Mchungaji mmoja mashuhuri na mstaafu anayeitwa Hananja anasema watu wanasali katika kanisa moja na kwenda tuition katika kanisa jingine. Hakukosea, kwa sababu ukiangalia wengi wa wale wanaokimbia kimbia, bahati mbaya utakuta ni wale waliotoka katika makanisa makubwa, na tusiogope kusema Wakatoliki. Hata katika mikutano mbalimbali unaikuta ni ile mikutano hiyo ya mambo ya miujiza, mambo ya kupiga ramli, wengi utakaowakuta kule ni Wakatoliki. Lakini sio tu kwamba Wakristo wanahangaika kutoka dini au dhehebu moja kwenda jingine, bali wengi wanahudhuria sana kwenye imani za kishirikina kwa kukosa msimamo. Yote haya yanatokana na mvurugano na uadui uliopo kati ya Ukristo ambao unawachanganya waumini hata wanakosa msimamo, na shetani anajipatia upenyo wa kuwapepeta vizuri kama ngano. Shetani anajua akivuruga Ukristo, kondoo wanatawanyika kwa kuwa na mashaka. Maneno hayo aliyasema Yesu kabla katika Mathayo 26:31, akimnukuu nabii Zakaria kama tunavyoweza kusoma katika Zakaria 13 mstari wa 7. Na ndivyo tunavyoshuhudia leo hii. Bahati mbaya, shetani ametupiga upofu. Hatuoni wala hatuamki katika usingizi mzito ili tujitambue. Tumebaki kutetea uadui kati yetu ambao haujengi umoja bali unazidisha mafarakano. Je, tumekuwa mawakala wa shetani katika ngozi ya Ukristo? Yesu anasema tutadhihirisha tunampenda ikiwa kama tutakuwa na upendo kati yetu na sio uadui. Ndiyo maana amri yake ni ya mapendo. Yohana 14:15 na Yohana 13:34. Katika maombi ya Yesu utaona alituombea tuwe na umoja ili tuunganishwe katika umoja wake na Baba. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.